Zaidi ya madereva 500 wa masafa marefu walijitokeza katika zoezi la kuwapima virusi vya korona katika zahanati ya Miritini licha ya pingamizi kutoka kwa wenyeji wa eneo hilo. Madereva 100 waliopimwa hii leo wanasubiri matokeo, lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, madereva hao wameghadhabishwa na unyanyapaa na hofu ya usalama kutoka kwa wakazi.
Katika zahanati ya Miritini, idadi kubwa ya madereva wamefika kupimwa virusi vya korona, lakini wengi wanalalama kufika kwao hapa haijakuwa rahisi.
Tuko na watoto na mabibi nyumbani, wakisikia saa hii ambao baba yako ni dereva, baba yako na corona, baba yako na corona, yule mtoto unamweka katika hali gani?
Sisi tukipimwa, si ati tupimwa alafu tukiingia kwa matatu tupate ugonjwa ndani ya matatu na tuko na certificate zetu. Tunaomba pia vile vile serikali ipime madereva wa matatu na makondakta wa matatu na bodaboda zote zipimwe.
Hili linatokana na pingamizi na sintofahamu ambayo imedumu kwa siku ya tatu sasa, wakazi wakipinga zoezi hili kufanyiwa hapa.
Huu ugonjwa hautaenea vipi hapa Miritini? Alafu na sisi mwanze kutufungia mseme kwamba Miritini kuna ugonjwa na hali kwamba ugonjwa umfanya kuja hapa.
Hii facility inahudumia vijiji vitano. Kuna Kizurini, Kitui, Kasarani, Mbuyu wa Chapa, Nyali A na hapa Miritini Estate. Hapa kwa sasa wanawake ambao wanakuja hapa for antenatal care ni zaidi ya 100.
Mbunge wa Jomvu Badi Twalib akifoka na kusimama na kilio cha wakazi wa hapa kwa kile wanasema ni hatua ya kuweka maisha ya wote wanaoishi Jomvu na Miritini hatarini. Wengi ya madereva sasa wakipendekeza kuwekwa kwa vituo vya madereva katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi.
Kutoka kwa stage pale hivi, mtu akiingia hapa hawezi kuingia mpaka apandishwe kwenye bodaboda. Leo mtu yule akipandishwa kwenye bodaboda akiwa amekuja na coronavirus, mpaka aje apimwe baada ya masaa 24 apate matokeo yake. Sasa atakuwa ashampaka yule mwenye bodaboda, na mwenye bodaboda huyo huyo kutoka asubuhi mpaka jioni atakuwa naye ashaambukiza wengine.
Kiwewe kilichoko ni kwa dereva kupimwa na tayari ametambuliwa kuwa na virusi, ili hali amekwisha tangamana na wakazi, kwani zahanati hii imezingirwa na makazi, vibanda vilivyoko hapa, wengi wakikaa na wengine kununua ndizi na vyakula.
Leo saa 7 kuna vibanda around hapo kwenye hiyo sehemu. Watu waliokuja kuja kupimwa kabla zamu yao haijafika wametoka wametangamana na watu wengine kwenye vibanda kwenda kula. Hiyo ni hali gani ambayo tunajaribu kufanya?
Licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya viongozi na wakazi wa Jomvu na Miritini, hatimaye zoezi hili limeanza rasmi. Changamoto sasa ni kwa wale ambao huenda wakapatikana na virusi vya COVID-19, ni vipi wataweza kuwatambua wale ambao waliweza kutangamana nao? Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.